Alafu kile kibuyu nikakichimbia chini.
Okay.
Kabaki tu pale kinywa tu kidogo tu pale kinywa.
Mm.
Alafu ule mpira nikaupitisha chini chini, nikauchimba mpaka kwenye ukuta, ukaingia kwenye chumba kingine.
Mm.
Mimi nikamtafuta ni kijana tu mdogo tu mchawi pia.
Mm.
Yeye anakaa kwenye kile chumba sasa.
Okay.
Kaa kwenye kile chumba.
Mm.
Sasa natuma kama ukija wewe jini kabla wewe hujafika kule kwangu, yule jini anakasha ndia taarifa kwamba huyu anaokuja anaitwa Victor, anatoa wawili au ana watoto, ana kazi fulani au ana kazi.
Eh. Mm.
Sasa unapofika tu ndani nakwambia karibu sana, nifika kama nimepalisha majini, lakini akili zangu nakuwa ziko pale.
Mm.
Ururu, nini? Alafu nakwambia ongea na mizimu.
Mm.
Sikia ile bomba nichipe kwenye ile na ile.
Yeah.
Sasa unapofika pale unaongea maneno yako. Ukiongea tu ile maneno kuna unaongea mlevi, yule wa kule chumba cha pia anakuwa anasikia.
Mhm.
Sasa baada ya pale kumaliza tu ile maneno, yule jini anaanza kumpa taarifa yule wa pili. Na yeye aanze kuongea.
Yeah. Mm.
So shangaa kile kibuyu kinaanza kuongea.
Okay.
Ah, ninaona unaitwa fulani. Fulani umetokea sehemu fulani.
Mm.
Lakini shida iliyokuleta hapa fulani naona ni shida fulani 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 fulani. Sasa wewe ukiona kibuyu kinatoa sauti unasema ah, huyu ndo mganga huyu.
Mm. Mwenyewe huyo.
Huyu anakuja kunisaidia huyu.
Mm.
Sasa unajikuta unawe, yani kabla hata kutumia uchawi, akili tu.
Mm.
Sasa unaanza yani figi zako zinaweza kuona kwamba huyu atanisaidia.
Mm. Okay.
Huyu ndo kila kitu, huyu anaenda kumaliza shida zangu zote.
Mm.
Sasa kama ulikuwa umewekewa mapepo mawili, mimi nakuongezea mawili mengine, lakini yenye nguvu kuliko yale ambayo ulikuwa nayo.
Okay.
Sasa yanapoingia yale ambayo nimekuwekea wewe, niliyokuwekea, yanaenda kunyamazisha haya majini
Mm. Yaliyokuwepo.
yaliyokuwepo.
Mm.
Yanaponyamazisha yale majini yaliyokuwepo, yale ndio yanakuwepo. Sasa unakuwa kama vile umepona sasa kwa muda ule.
Mm.
Mimi nakupiga chale tano.
Okay.
Nakupiga ya kwanza hapa kichwani, ina kazi yake ya alama ya kichwani.
Mm. Mhm.
Na kupiga kifuani ina maana yake. Na kupiga kwenye mikono ina alama yake. Na kupiga kwenye miguu ina alama, ina maana yake.
Mm.
Kichwani, nikupiga ile chale ya kichwani ni kwa sababu nakusajili na kukumiliki pale kwenye kile kilinge changu.
Okay.
Yaani kile unachokuwa unakiona tu, ukisikia tu paka analia batini, wewe unawaza kwamba ni wachawi. Ili urudi tena kwangu, nikiendelea kupiga madawa.
Okay.
Yaani uzidi kuwa katika nikiona kama vile yani wewe nakuwa nakuendesha mimi. Hata usikie hata paka analia, hata kama paka anapita tu, wewe unaweza kusema yani wachawi wameanza kunifuatilia.
Mm.
Maana ukiamka asubuhi lazima utarudi tena kwangu pale.
Okay, sawa.
Ikiwa ile cheni nimepiga kwenye kifua, chini kifuani, maana mimi ninakuwa ninakuendesha.
Mm. Mm. Okay.
Nikiona tu unatoka kutoka tu kwenye njia yangu, njia ya kwenda kwa shetani.
Mm.
Nikiona nataka vile kuokoka na kubusi tena, napiga labda mtoto wako au napiga mume wako au mke wako, manake tena huko juu na kuswitch, unawaza kuja kwa nani?
Mm. Okay. Mm. Kwa mganga.
Kwa mganga. Ili mradi tu usiende kanisani, maana nakuwa nakutumia mimi.
Okay. Mm.
Kwenye mikono kama una nyota nzuri na kuibia pale pale nyota yako.
Okay.
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa hivi nyota ni nini?
Na inaibiwaje?
Au nyota inaibiwaje?
Mm.
Nyota ni kile kitu ambacho ni mvuto wa watu.
Mm. Okay.
Unajua kuna mtu wewe aza akakuona tu akashangaa na kwambia, umekula tu ndugu yangu nimebarikiwa, chukua 10,000 kanywe soda.
Yeah.
Lakini kuna mwingine unaweza ukaenda pale akakuita hadi kibaka, toka shetani wewe nipishe una. Kwa sababu gani? Ule nyota yako ya mvuto tayari imeshafanyaje?
Haipo.
Ishachukuliwa.
Okay.
Kuna mwingine anaweza akaidiwa hela au kujengewa nyumba, lakini ikifika wakati ambao umeaidiana, yule mtu aliyokuahidi aidha anaugua au anakufa au mnakosana, mnagombana.
Mm. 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 Mm.
Ni kwa sababu gani? Nyota ile imefanyaje?
Imechukuliwa.
Imeibiwa, hauna.
Okay. Okay.
Kuna watu wengine wakiahidiwa hata kabla haijafika wakati ule ambao ameahidiwa, mtu anakosha timiza ahadi yake.
Okay.
Kuna wengine wanaanza kufanya kazi, kila mtu akienda kufanya kazi lazima tu adhulumiwe, afukuzwe au achoke mwenyewe kutokufanya kazi. Ni kwa sababu ile nyota ya mafanikio imefanyaje? Imeibiwa. Kuna watu wengine hadi nyota ya biashara inachukuliwa.
Mm.
Kwa sababu gani inachukuliwa? Kuna mwingine unaona si unaendaga madukani kununua vitu.
Yeah. Mm.
Unaweza ukaenda dukani, ukafika tu dukani ukamwambia fulani kuna sukari, akamwambia kwani huoni hili junior alikuwa nimeweka nini? Nimeweka mawe, si ni sukari?
Mm.
Wewe sema tu unataka kiasi gani? Yule ukiona mtu kama yule ujue nyota yake ya biashara hana, ishachukuliwa.
Okay.
Lakini kuna mwingine ukiingia pale dukani ukamuuliza sukari, akwambia sukari ipo, lakini kuna kitu kingine kile pale, kuna sukari nyingine imepakiwa hapa hivi ni kilo moja moja. Yaani unakuta umeenda kununua tu mkate, unanunua sukari, unanunua majani, no, mpaka unanunua vitu ambavyo ulikuwa viko kwenye ukupanga kununua.
Haukupanga.
Ni kwa sababu gani? Yule nyota yake ya biashara, nyota yake ya mafanikio bado ina nguvu. Yaani ile nyota inakushawishi wewe.
Mm.
Ukiona mwanaume au mwanamke, ukiona ndoa yako inaharibika, kuna vitu viwili ambavyo kwenye ndoa havipo kabisa.
Mm.
Kitu cha kwanza, ukiona mwanaume anaenda nje ya ndoa, kuna mawili. Aidha wewe hauna nyota ya umiliki.
Okay.
Maana huku tunasemaga nyota ya umiliki kama ni vidole.
Mm.
Hiki ni kidole cha utawala katika nguvu za giza.
Hiki cha mwisho ambacho wewe hauna hapo.
Hiki cha mwisho ambacho mimi sina, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtawala katika nini?
Mm.
Nguvu za giza.
Okay.
Hiki ni kidole ambacho ni kidole cha kumiliki ndoa.
Mm. Okay.
Hiki ni kidole cha utajiri.
Okay.
Hiki ni kidole ambacho ni cha utawala.
Okay.
Utawala. Alafu kidole cha mwisho ni kidole cha mafanikio, pesa.
Okay.
Sasa kitokea kidole cha ndoa kikakatwa katika ulimwengu wa roho, yule mwili wako wa pili ukakatwa kile kidole.
Mm.
Unaweza kushangaa na vidole, lakini vidole vyako vimeshakatwa tayari. Sasa maana kile kikikatwa, kile kidole kikikatwa katika ulimwengu wa kiroho, yule mwili wako ukikatwa ile kidole, yule ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho kile kikatika, ndio maana unajikuta ingia kwenye mahusiano, mahusiano hayadumu, yanakufa.
Mm. Mm.
Unaingia kwenye mahusiano, mwanaume anakufa. Unaingia kwenye mahusiano, mnagombana. Ni kwa sababu gani? Hiki kidole hakuna, cha ndoa hakuna.
Cha ndoa. Kuchiti nje ya ndoa ndo hapo hapo kuna shida.
Yaani kwamba mtu toka nje ya ndoa kuna mawili.
Wanaotoka nje ya ndoa. Mm.
Kama una kile kidole cha umiliki, utawala, maana yake huwezi kumiliki mwanaume wala mwanamke.
Mm. Okay. Mwanamke.
Kwa sababu gani? Hauna uwezo wa kumiliki. Kama ile kidole cha umiliki kimeshakatwa, maana yake hata mahusiano, hata sio mahusiano tu, hata vyombo ndani huwezi kuvimiliki.
Mm.
Ushangaa kile ukishika kitu kinadondoka, kinapasuka.
Mm.
Shika tu gesi, unaosha tu vyombo, yani kila siku ni kupasua tu vyombo. Ni kwa sababu gani? Kile kidole cha umiliki tayari kimeshafanyaje? Kimeshakatwa. Sasa ukiona dalili kama zile, usianze kukimbia sijui kulia, anza kufanya maombi ili vidole vyako viweze kurudi.
Mm. Mm.
Sawa, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kuna wengine hawarogwi.
Mm.
Yaani hawarogwi, yeye mwenyewe anajiroga.
Mm.
Mwanaume au mwanamke ni kama watoto, hawapendi kufokewa.
Okay. Mm.
Unakuta mtu ana watoto wawili,
Mm.
anaenda kumwambia mtoto, bwana kamwamshe babako.
Mm.
Mtoto akienda kumwamsha baba, kofi kubwa pa, baba unaamshwa karibu chakula.
Mm.
Sasa yule mzazi kama mwanaume akienda nje akakuta kuna mtu anamfanyia vitu ambavyo nyumbani hamfanyii, anabadilisha mawazo tena, anaingilia pale, unajikuta mtu anachiti.
Mm.
Akifika nyumbani akakuta mtu alikuwa anatengiwa maji, lakini wewe ukienda kwako mtu mwanamke anakuambia maji ya kule ukachukue na baba Faris unaiona yale pale, yeye mtu yuko anachati.
Mm.
Lakini akifika kule kwa nje mtu anamwambia, anamletea maji ya kule hata kama hajamuomba.
Mm.
Akikuwa tu anamwambia tu baba pole sana. Sasa unajikuta sisi wenyewe ndio tunafanya watu wachiti. Kama shetani hayupo kwenye mkono huo. Sasa manake unapomshawishi wewe na vile vile shetani anaingia ndani yake, anaanza kumwonyesha yule mwanaume, bwana, hapo unachokifanya sio sahihi.
Okay, okay.
Huyu ndio mwanaume sahihi. Huyu ndio mwanamke sahihi.
Mm.
Siku moja hujawahi kumwambia wewe ni mzuri.
Yeah.
Akitoka nje akaambiwa ni mzuri. Akikaa, unajua akikaa shetani anaanza kumletea mawazo.
Yeah.
Kwa jamaa kaniambia mimi ni mzuri. Kumbe ni mzuri. Ushangaa anaingia kwenye kioo anaanza kujiangalia. Sasa manake wanaume tuwe ni watu ambao tujifunze kuambia wake zetu au waume zetu ni wazuri, wamependeza, ili hata akiambiwa nje aone ni jambo la kawaida.
Mm. Ah, sio kitu kigeni.
Sio kitu kigeni mtu aanze kukikuwazia sana. Sasa manake vitu kama hivyo tuanze kufanyaje?
Mm.
Kuviona sana.
Lakini pia na sisi watusifie pia.
Hapana, mwanaume kusifiwa, mwanaume kusifiwa kuna kitu ambacho kielewi.
Eh, watupe sifa. Yeah.
Hata kwenye Biblia sawa, sikatai. Mwanaume ni kichwa cha familia.
Yes.
Na mwanaume ndio kila kitu katika familia.
Mm.
Lakini mwanaume ni kama mtoto. Ukimfokea mtoto atalia. Sasa hata wewe mwanamke usimfokee mume wako. Muoneshe hekima ya kimwanamke ambavyo umefundishwa nyumbani. Unajua katika ndoa sio sehemu ya kubadilisha matendo yako.
Mm.
Katika ndoa ni sehemu ya kuonesha jinsi gani umefunzwa kwenu.
Huwezi kubadilikia kwenye ndoa. Hiyo sio kweli. Ndoa haibadilishi mtu. Ndoa inakomaza tabia ya mtu
Aliyokuwa nayo.
aliyokuwa nayo kabla.
Okay.
Sasa unajua, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja.
Mm.
Unaona, unaziona hizi alama hizi mbili hizi.
Eh.
Hizi hapa alama mbili hizi.
Mm.
Hizi ni alama ambazo ni kwa sababu ya mdomo.
Mdomo wako.
Yaani mdomo wa watu.
Mm.
Unajua shetani ana uwezo wa kutambua kitu cha mtu ndani ya moyo kama hajakitoa rohoni, hajakitoa mdomoni.
Rudia tena.
Shetani ana uwezo wa kutambua kitu cha mtu kama mtu hajakitoa mdomoni.
Ina maana mtu akiongea rohoni shetani hajui.
Yaani kama kiko ndani ya nafsi ya moyo, shetani hawezi kukijua.
Mhm.
Kwa sababu gani watu hawafanikiwi? Watu, na mimi nilikuwa natembea na watu kama wao sana sana.
Mm.
Mimi nilikuwa ninaweka mawakala wengi sana. Nikiwa na waenezi, kama nikiingia kama hapa Moshi, najua hapa na wakala wangu kama 100 wa kuniletea taarifa usiku, naenda kuzifanyia kazi.
Mm. Mm.
Uwezo kama umekaa hapo unamsimulia mtu, ukisema ni rafiki yako mkubwa sana, kumbe ni wakala nimemtuma juu ya kupeleza maisha yako.
Mhm.
Mtu mjui umemuona leo, lakini kinywa chako hakitulii, kimeshaanza kutoa siri kwamba mimi ninavyoniona hapa nataka niolewe kesho kutwa, mimi nataka nijenge nyumba, mimi nataka sijui nipate kazi, nipate nini. Kati huyu unaomwambia umjui umemuona tu leo. Sasa tuweze kuchunga vinywa. Kwa sababu gani mahusiano yanakufa mapema? Ni kwa sababu ya kinywa.
Mhm.
Kwa mfano, wewe umemvisha mwanamke pete, lakini yule binti uliyomvisha pete atazunguka daa nzima anawaonesha watu, nina pete, ninataka kuolewa muda siku kadhaa.
Mm. Mm.
Sasa wale anaowasimulia aidha ni mawakala wa kishetani au na wenyewe wanatamani ndoa muda mrefu hawajawahi kupata ndoa.
Mm.
Sawa?
Okay.
Sasa ukishawatangazia wenyewe watajisikia vibaya.
Mm.
Hivi sisi tuna nini mpaka huyu anaenda kuolewa?
Mhm.
Sisi tuna kasoro gani mpaka huyu anaenda kuolewa? Kama ni umeenda kutangaza pale kuna mshirika wa kichawi, lazima atakuja kuharibu ile ndoa, kwa sababu ataangalia watoto wake, ana watoto wanne wote wa kike, hajaolewa hata mmoja.
Okay.
Alafu mtu wa jirani ndio aende kuolewa.
Mm.
Ukishawatangazia hivyo ndio anaenda kufanya kitu cha ngazi, imekaribia siku mbili ya ndoa, unafumaniwa kwa mwanaume.
Mm.
Na unajiuliza hivi nimeendaje kuona kwenye pale kwenye kile chumba?
Nimefanyaje yani ile tukio?
Nimefanyaje?
Mm.
Baki wiki moja yule mwanaume anapata ajali anakufa. Ni kwa sababu gani? Kinywa. Kabla hujatimiza 99% kitu ambacho ukifanya, usiwaambie watu.
Usiongee. Kwa hiyo kanuni ya shetani, asiposikia sauti kwa kutamka kwenye kinywa chako, hajui kilichoko moyoni mwako, hajui.
Ya kutoka kwa kutamka. Ajui. Ajui.
Okay. Kwa hiyo otherwise labda ni kwa wale ambao wanaushirika nao ndio anaweza katambua.
Yaani iko hivi.
Kwa mfano kama wewe, hata kama hujaongea kitu, lakini wewe ulikuwa, turudi nyuma, ulikuwa mshirika wake, ina maana wewe hata usipoongea anajua mawazo yako.
Anaanza kwanza, unajua si kwamba anawaza mawazo yangu.
Yeah.
Kuna kitu wewe hujaelewa vizuri shetani jinsi alivyo.
Mhm.
Shetani ana nguvu, ana uwezo, lakini Mungu alimnyima uwezo wa kutambua ndani ya moyo wa mtu.
Mm. Okay.
Alimnyima ule uwezo. Wale watu ambao wanajiita manabii wa uongo.
Mm.
Unajua kuna watu washindwa kutofautisha nabii wa kweli na nabii wa uongo.
Mhm.
Nabii wa uongo na nabii wa kweli wanafanya kazi ambazo zinakaribia kufanana.
Mm. Mhm.
Kwa sababu gani zinakaribia kufanana? Shetani huwa anaiba, anakopi.
Mhm.
Yaani anakopi.
Mm.
Unashangaa anachokifanya mtumishi wa kishetani kina kiko kama vile vile anachokifanya mtumishi wa kweli.
Mhm.
Sasa wale wanabii wa uongo wenyewe hawapati unabii kutoka kwa wa moja kwa moja.
Mm.
Hapana.
Mm.
Unabii wao wanapitia majini.
Mm.
Yaani uwezo ule wa majini.
Mhm.
Yule jini ana uwezo wa kujua fikra ya mtu.
Mm. Okay.
Wao wanaitwa majini wa utambuzi.
Okay.
Yaani anaweza kujua kwamba hapo ukikaa hapa hivi wewe umetokea sehemu. Si kwamba wanajua fikra yako. Wanajua ile maisha unayoishi, yale ambayo wewe unakuwa unaongea yale. Maana kuna mawakati unakuwa kule.
Mm.
Sasa unakuja kukuta taarifa kwamba bwana huyu ana shida fulani, alivyotoka leo asubuhi kwa amevaa nguo fulani.
Mm.
Huyu sasa wanamletea taarifa nani?
Mtu wao.
Mtu wao. Yule mtu wao anajifanya anakuambia fulani simama.
Mm.
Na kuona wewe uko hivi na hivi, unawaza hivi na hivi. Yule mtu kwa sababu anaona kwamba hapa ni mgeni, anaona huyu ni Mungu.
Mhm.
Kumbe sio Mungu, ni taarifa kutoka kwa jini, limetoka kwa wapi?
Mm.
Kwake imemletea yule
Mhm.
mchungaji kananili au kupeleka taarifa. Ni vyema kwanza ujue 95%.
Mm.
95% kimeshakamilika. Ila kama ni 50% ya kile kitu ambacho kukifanya, usikiseme mbele za watu, kwa sababu kuna watu ambao wapo kama maagent juu ya maisha ya watu.
Okay.
Ndio maana unakuta ndoa zinakufa, mtu anataka kujenga nyumba anakufa, anataka kununua nini pesa anadhulumiwa, mtu anaibiwa, anatekwa, majambazi wanakuja.
Mm.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kinywa hakuchunga kinywa chake kipindi ambacho anataka kutekeleza kile swala lake.
Mm. Mm.
Unapochunga kinywa, basi naamini kuna vitu vingi hata shetani hatavijua.
Mm. Mm.
Mtu akivishwa tu pete na kushangaa, mtu anaweza akatembea hata mji mzima tu. Ninaolewa, cheki pete, shavishwa, mara na posti, mara nafanya nini.
Status WhatsApp huko.
Kwanza mtandao wenyewe tu wa kishetani.
Mm.
Kwa mfano, chukua simu yako sasa hivi.
Mm.
Ukianza kugoogle tu masuala ya kwamba labda una Google simu, kila siku wataanza kukuletea nanili za simu.
Mm.
Wanakutumia tu linki za simu kila siku, kwa sababu wameona kama vile unapenda nini simu.
Mm. Simu.
Ukiwa una Google masuala ya nguo, watakuwa wanakutumia tu kila siku tu linki za nguo mpya mpya. Kwa sababu gani?
Mm.
Mtandao umekamatwa katika ulimwengu wa kinini, wa kishetani, katika ulimwengu wa giza. Sasa kuchunga kinywa ni vyema zaidi kuchunga kinywa ili mambo yako yaweze kusonga mbele.
Mhm. Mm.
Baada ya kutoka zangu kule kuzimu, nikodi zangu nikawa mganga wa kienyeji, nikaanza kufanya kazi za uganga, wakija napiga chale na kuwa nawaendesha mimi mwenyewe, naiba nyota, mafanikio.
Mm.
Nikawa nafanya kazi kwa muda kidogo kitambo tu, nikawa nafanya zile kazi.
Mm.
Nikawa sasa umaarufu, watu wakawa wananijua kutoka mbali, wanakuja. Baada ya karibu umaarufu sasa unazidi kuwa mkubwa mkubwa pale, nikahama tena mkoa huu.
Mm.
Nimehama nikaanza kuuza maji.
Yaje?
Yaani yale wanafunga maji kwenye kopo, wanaanza kuuza shilingi 100 100, makopo kama haya.
Okay.
Wanaweka kwenye maji, wanaweka kwenye friji, wanaanza kuuza 100 100. Sasa mimi ndani ya yale maji nilikuwa natia madawa.
Madawa gani?
Nilikuwa naweka madawa ya mtu akinywa ile maji ataugua kisukari, ataugua pressure, ataanza kuvimba miguu, ataanza kusikia kizunguzungu, kuchoka hadi kazini, anashindwa hadi kunanili, na zinaenda kuharibu ule nguvu, mfumo na nguvu za kiume.
Mm. Okay.
Sasa manake nilikuwa naweka ile madawa, naanza kutembeza mtaani maji yale.
Mm. Okay.
Nauza shilingi 100 100, nauza shilingi 50 50 ya kwenye kopo nauza.
Mm.
Nikawa ninabadilika muda mwingine nakuwa kama muuza barafu.
Mm.
Nikishaingia mtaani watu wanakuja kula barafu 50 50. Muda mwingine kipindi hicho nilikuwa tunauza barafu 2.50.
Mm.
Watu wanauza 50, sisi tulikuwa tunauza barafu kidogo, tunauza 2.50.
Okay.
Napeleka mashuleni kwa ajili ya kutafuta nyota, kuangalia uvuto wa nyota, kuangalia akili za mtu ambao tunamhitaji kwenye kazi zetu.
Mm.
Maana mashuleni, ile dawa ambayo kwenye maji au kwenye barafu inaenda kucheki mfumo mzima wa mwanadamu, kwamba huyu ana kitu fulani ambacho tunakihitaji, kama ni kiungo, ni nini.
Okay. Mm. Mm.
Maana vitu vyote kuna madawa ndani ya ile maji.
Okay.
Kanafanya ile kazi ya kuuza madawa, kuuza hayo maji, ya kuuza hayo maji, kuuza barafu, kwenda mashuleni.
Mm.
Nikatoka kwenye kuuza nili, nikarudi kwenye kuombaomba.
Mm.
Yote kazi ya kuomba ni kazi ni ya kishetani.
Mhm. Mm.
Nikifika pale ni mtu ambaye namhitaji, kama labda ni mtu ambaye labda nataka nyota au damu, nakuwa ni ombaomba kile kibakuli kibakuli bakuli nini, wengine nawapa kibakuli waweke kwenye kibakuli, lakini wengine kama mtu nataka nyota yake nampatia mkono.
Mm. Mm. Kusalimiana.
Nampatia mkono, yani akishaweka kwenye kibakuli afu nampa mkono kama vile namshukuru, asante sana, nashukuru. Kumbe mimi nachukua ule mvuto wa nyota yake.
Mm.
Mtu baada ya kutoka pale alikuwa ni mfanyabiashara, wateja wanaacha kuja dukani kwake, biashara inavurugika, anaanza kudaiwa, biashara mpaka yote inakufa. Ni kwa sababu gani? Aliacha pesa zake zote kwenye mikono yangu. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Ili baada ya kufilisika aanze kutafuta usaidizi
Kwa waganga.
kwa waganga.
Okay.
Baada ya kuja kwa waganga tunampiga chapa
Mm.
ya 666.
Mhm.
Ile chapa tunayompiga 666 ni kwa sababu gani inapigwa ile chapa? Inakuwa ni mojawapo kwamba huyu anajulikana ni wa shetani. Hata ukitoka hapo ukaenda hata Marekani, ile namba inawawakia wale wachawi wa kule, wanajua huyu ni mwenzetu.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana nakwambia mchawi akimbiwi. Sasa baada ya kupigwa ile chapa, alafu yule mganga tunampa uwezo wa kufanya kazi, amekufanyaje?
Mm.
Amekurudishia utajiri wako.
Okay, okay.
Unakurudi tena nyumbani, unaanza tena mambo yameanza kuwa mengi. Sasa tena unaingia kwenye utajiri wa nini?
Mm.
Utajiri wa masharti.
Okay.
Unashangaa unaingia kwenye utajiri ambao ni wa masharti.
Utajiri mgumu.
Utajiri mgumu sana wa masharti ambao ili ufanye hivi ili ufanye hivi ndo upate utajiri, utakiwa utoe kitu fulani, utoe kafuri.
Mm. Mm.
Na mwingine watu jinsi wanavyokwenda wanaenda kuiba hadi kizazi chako.
Mm.
Mtu anakuambia ita nguo ya ndani ambayo umeshaivaa.
Okay.
Ukipeka ile nguo maana yake unakuwa usiku unakuja kusex na majini.
Mm.
Unashangaa unakuwa hisia na mume wako kabisa hauna.
Mm.
Hauna hisia kabisa na mume wako au mke wako. Wewe ukilala tu usiku unakuwa unaota una sex na wazungu na Waarabu, wakati hata kwenye pita pita kwako hujawahi hata kumkutana hata na Mwarabu au mzungu au nini.
Mm.
Lakini ukilala usiku unakuwa unaota una sex na nili.
Okay, okay. Mm.
Nikatoka tena hapo kwenye kuuzaji wa nili, nikawa naenda klabu. Nikawa naenda yani kwenye mziki na nanunua kama ni bia, najaza meza.
Mm. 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 Mhm.
Najua watu watakuja tu. Ndugu zangu, wale wanaotumia vileo, ndio maana pombe ile nasema ni ya kishetani.
Yeah.
Ni kwa sababu ina vitu vingi ambavyo ni vya kishetani.
Mm.
Na ndio maana unapokaa pale, nikianza kunywa kama ni mabinti nini ni nini, watakimbia kuja pale.
Kwenye pombe.
Kwenye pombe pale watakunywa, watafanya nini? Lakini waweza wakaja watu 10, lakini mimi nawahitaji labda ni watu watatu.
Mm.
Watu watatu labda ndio nawahitaji.
Mhm.
Unashangaa baada ya kumaliza mimi naondoka na binti mmoja na naye mpaka kwa kama ni guest, watu sawa wanijue.
Mm.
Nikifika pale na naye labda kama ni guest,
Mm.
ninampiga ile chapa kama ni kumchukua mazima, alafu natuma kiwiliwili kingine.
Mm.
Kile kiwiliwili nachokituma kinatoka kama vile kwenye gesi ambayo kinataka kurudi nyumbani, alafu pikipiki nao mpandishe ile pikipiki.
Mm. Mm.
Nampandisha pikipiki ambayo na yenyewe pia ni ya jini, sio pikipiki ya kweli.
Okay.
Lakini ya kama vile mtu watu wanakuwa kama vile wanamjua. Unajua kuna watu wanapata ajali lakini watu wanashindwa kujulikana, wanazikwa na manispaa.
Inatokea.
Ni kwa sababu gani? Wanakuwa sio watu wa kweli, ni majini tu yamewekwa pale. Sasa napo ile pikipiki nampandisha na pika nishapiga plani yangu kwamba akifika sehemu fulani ionyeshe imepata nini?
Mm. Ajali.
Ajali, wamekufa. Sasa ukitoka pale wanasema binti fulani bwana alikuwa ameenda sehemu fulani, anarudi kwenye mahangaiko yake akapata ajali, kafanyaje? Pikipiki kafa, na yule pikipiki ambayo alikuwa amembeba na yeye amefariki, amegongwa vibaya sana.
Mfariki.
Kumbe huo ni mpango ambao kwa upanga muda mrefu.
Mm.
Sasa hata wale watu ambao wanapenda vitu vya free dezo dezo waache, wa focus.
Mm. Wadada kwa wakaka.
Wadada kwa kuna wengine wanatamani vitu vya bure bure, wakaka wanatoka nyumbani wanajiandaa kwa sababu ya kwenda kuomba pombe kwenye vilabu. Hiyo tabia waache.
Yeah. Mm.
Kwa sababu sio kila ambaye yuko pale anakunywa pombe ni mtu, ni mwanadamu unamuona kwa sababu amevaa suruali kama wewe, amevaa sketi kama wewe, unahisi kama vile ni mwema katika maisha yako.
Mm.
Wengine ni mawakala wanakuwa wametumwa kwa sababu ya maisha yako. Mwingine yuko pale kwa ajili yako tu, wewe hujui.
Mm. Mm.
Ndio maana ukinapoenda kumuongelesha ajivungi.
Mnaongea vizuri sana.
Mnaongea kabisa, yani ajivungi kabisa.
Mm.
Ukifika tu pale wewe unaongea naye, yani mpaka anakuchangamkia. Unaweza ukahisi yani kama vile yani mnajuana.
Yeah.
Kumbe hata hamna, si kwamba mnajuana, bali ni katumwa kwa sababu ya maisha yako.
Mhm.
Katumwa kwa sababu ya maisha yako.
Mm.
Nikawa nafanya hizo kazi za kwenda baa na basha wanawake mbalimbali.
Mm.
Nikilala na mwanamke baada ya siku mbili nina muharibu kwenye sehemu zake za siri, anaanza kuwa anaingia kwenye siku zake mfululizo hata mwezi mzima.
Mm. Mhm.
Muda mwingine anaanza kutoka uchafu kwenye sehemu zake za siri, kwa sababu mimi zinakuwa nina madudu mengi sana kwenye mwili wangu, yaani na fungus wengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Muda mwingine namuingizia fungus, baada kama muda kadhaa anaanza kuwa matiti yanavimba, kina hospitalini wanasema ni kansa ya titi.
Mm. Mhm.
Au muda mwingine anatokea uvimbe kwenye tumbo wanasema ni uvimbe wa titi. Au muda mwingine anaenda kuzaa mtoto, anazaliwa mtoto mguu mmoja mfupi mwingine mrefu.
Mm. Okay.
Au muda mwingine anazaliwa mtoto yani anafikisha miezi baada ya anazaliwa vizuri, anaenda vizuri mwaka mmoja, baada ya miaka miwili anarudi nyuma, anakuwa kama vile zezeta, anaanza kutoka udenda, anaanza kutoka mate mdomoni yasiyokauka.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Ya ile chapa ambayo nilimpiga kipindi cha zamani. Au muda mwingine anaweza kawa anaolewa na mtu mwingine kwenye ndoa, ikifikisha mtoto akiwa anapata mtoto ikifikisha labda miezi miwili au miezi mitatu inaporomoka inatoka.
Mm. Mm. Mhm.
Ikifikisha labda hata mwanili karibia miezi mitano inaporomoka inatoka. Ni kwa sababu gani inatoka? Kipindi hajaolewa kuna vitu aliingia katika maagano ya kishetani bila mwenyewe kutambua.
Mm. Okay.
Na ndio maana hata wewe ukipata mchumba, kabla hujamtambulisha kumpeleka kwa wazazi au kwa baba wa kiroho, piga kwanza magoti wewe.
Mm. Mm. Mm.
Omba, mwambie Mungu, kama huyu mtu aliyekuja kwenye maisha yangu kama ni wa kweli atabaki kuwa na mimi, ila kama ni wa sio mkweli kwangu, Jehova mtoe kwenye maisha yangu kabla moyo wangu hujampenda yule mtu.
Mm. Mm. Sawa.
Kabla moyo wangu mimi hujamkubali. Maanake unaomba ili Mungu atende kitu juu yako.
Mm.
Unajua kwa nini watu wanajinyonga?
Mm.
Unajua hakuna kitu kigumu kama mtu atundike kamba, aweke kamba shingoni, ajinyonge,
Ni kweli.
atoe roho.
Mm.
Kile kitu kilichomshawishi atoke roho ni kwa sababu ya ile madhabahu.
Okay.
Kuna watu katika ukoo wao madhabahu yao ilikuwa inaendeshwa kwa kutoa sadaka za kuku kwenye vilinge vya wanasema ni mizimu.
Yeah.
Wanatoa sadaka kwenye mizimu.
Mm.
Walitamka maneno mengi sana pale, wakasema mimi na familia yangu tutakutumikia, tutakuheshimu, tutafanya nini, tunakupenda. Mpaka mtoto akizaliwa tu kabla hajamuita jina wanampea kwanza pale, wanamlaza pale, wakitoka pale ndipo wanakuja kumpa jina.
Mm. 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 Mhm.
Sasa ukiona vitu kama vile ni kwa sababu anajinyonga.
Mm.
Anapoanza kupiga hatua ya kusonga mbele, ile madhabahu inampigisha hatua 10 kumrudisha nyuma.
Okay.
Sasa wakiona kwamba vile anataka sasa kujitoa kwenye ile nanili, inamletea kama ni mahusiano au pesa.
Mm. Mm. Mm.
Pesa za muda mfupi, unakupa utajiri hata ya mwaka mmoja.
Okay.
Sasa umeshazoea ile maisha ya kula nanili, maisha mazuri, kulala pazuri, kufanya nini, alafu unafilisika ghafla.
Okay.
Baada ya kufilisika ghafla, sasa ndio sisi tunapata ile target na muda maalum wa kufanya kazi yako.
Mm.
Tunakuja tunaanza kukushawishi. Wewe tuone. Tunatembea na hisia zako. Yaani tunaongea na hisia zako.
Mhm.
Tunaanza kukushawishi sasa, wewe utaishije? Watu waliokuheshimu watakuonaje? Watu waliofanya hivyo watakuonaje?
Mm.
Sasa unaanza kukuchanganya.
Mm.
Wanakuchanganya, alafu wanatoa 20% za akili yako.
Mhm.
Unakuwa kama vile mweu.
Mm.
Ulikuwa unywe pombe, unaanza kunywa pombe, unalewa, unafanya nini, unafanya nini. Mwisho wa siku sisi wenyewe tunakuchukua, tunakutundika
Mhm.
ule mwili, tunakuchukua. Kwa sababu ukianza kufanya kazi ya kishetani sisi tunakuchukua.
Yeah.
Alafu pale tunaweka mwili bandia.
Mm.
Unaonekana mtu kafa kajikojolea. Muda mwingine hata mtu hujikojolea wala kufanya chochote.
Okay.
Lakini unajikuta mtu kafanyaje? Kajitundika. Ni kwa sababu gani? Ile madhabahu ndio inakupiganisha wewe na maisha yako. Sasa hata kuna watu unakuta wameokoka,
Okay. Mm.
wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya madhabahuni, wanasali, lakini kila ibada inayoenda kwa Mungu ya Jumapili wakiguswa tu lazima wadondoke.
Okay. Mm.
Ni kwa sababu gani wanadondoka? Vitu vile haviko kanisani.
Mm.
Unakuta aidha mtu yuko nyumbani kachimbiwa madawa kwenye njia ambayo anapita. Tusipende kupita pita njia moja kila mara. Kipita njia hii kurudi pita njia nyingine.
Mm.
Sio lazima. Sasa tunamuogopa shetani.
Mm.
Tunajua tahadhari ni nzuri kuliko tiba. Sio wote wana uwezo wa kupambana na shetani. Shetani ana uwezo ule wa kupambana watu ambao wamesimama bila unafiki.
Mm. Mm.
Wanaomba bila unafiki. Hao ndio watu ambao wanaweza kumshinda shetani. Lakini tofauti na vile hawawezi wakamshinda shetani.
Mm.
Tofauti na vile hawawezi kuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Sasa ukuweka tahadhari, sijasema kwamba tunamuogopa shetani. Mungu ana uwezo kumzidi shetani.
Mm.
Na shetani anapata nguvu kwa sababu sisi watu tunapenda kumtajataja. Ukijikwaa kidogo tu, shetani shindwa kwa jina la Yesu. Ukisema uongo kidogo, shetani alinipitia. Maana yake shetani na yeye anajihisi kama vile anainuliwa. Unajua mtu anaposema sasa unamuinua, unampa cheo, unamuona kwamba ana uwezo, ana nguvu, ana nini.
Mm.
Sasa maana yake ukijikwaa, si unaweza ukadanili tu kumwambia asante Yesu. Kwa hiyo tu tunamshukuru Mungu, asante Yesu, nashukuru Mungu.
Mm.
Umesema uongo, naambia Bwana naomba unisamee, sitarudia.
Mm. Yeah.
Sio lazima tuseme kwamba shetani kanipitia, ndugu yangu nisamee. Unajua sisi ni wanadamu tunateleza, sisi sio malaika. Au maneno mengi ya nini? Bwana umenikosea, ndio nimekukosea, naomba unisamee, sitarudia. Basi ukisema hivyo atakuua.
Mm.
Mpaka uanze kusema shetani alinikosea, shetani alinipitia, naomba unisamee, sisi ni wanadamu sio malaika. Maneno mengine ni kumkufuru Mungu tu, ndio maana tufanikiwe katika maisha yetu.
Okay.
Sasa ukikuta madawa yametimbiwa nyumbani kwako, utakuja kanisani, utaombewa, utapona, utakuwa sawa, utakaa kwenye kiti chako mpaka ibada inaisha, unatoka mpaka unacheka, unafurahia.
Mm. Mm.
Lakini ukirudi nyumbani unakuruka tena yale yale
Yale mavitu.
yale mavitu, alinarudi tena vile vile. Sasa ushangaa unakuja Jumapili, unakuja tena tofauti na jinsi ambavyo ulitoka juzi, unakuja tena vibaya zaidi kuliko ambavyo ulikuwa nini mwanzo, jinsi ambavyo ulikuwa umetoka.
Mm. Umetoka. Mm.
Sasa jinsi ya kuvunja ile madhabahu ni kusimama katika madhabahu.
Yeah.
Siku unaenda kanisani, unawahi kanisani, unachukua sadaka yako na bahasha yako, unaenda pale madhabahuni, unapiga magoti, unamwambia Mungu, nimetoa sadaka yangu sio kwa sababu yangu nina pesa sana, sio kwa sababu mimi nina uwezo sana wa kifedha, bali natoa sadaka hii iende ikaondoe kila mapando ya kishetani. Kile kilichopandwa kwa njia ya giza, naenda ukitoa kwa njia ya giza. Kile kilichopandwa kwa njia ya nyama na macho, naenda ukitoa kwa njia ya nyama na macho. Manake unamwambia Mungu, ninavunja ile madhabahu ya mababu na mabibi na natengeneza madhabahu mpya ambayo itanisimamia, ambayo ni ya kumpokea Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kule kutozwa, kupigwa sijui ile unasema sijui sala ya toba kwamba umeokoka. Hapana. Mtu aliyeokoka kwanza avunje madhabahu ya baba na bibi. Ukishavunja ile madhabahu, sasa ndio unaona kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ataanza kukupigania kwenye maisha yako. Na muda mwingine unaweza ukashangaa umelala, lakini unaota mchungaji wako yuko anapigana na watu kwenye ndoto, anawashinda wale watu, alafu unaamka asubuhi uko salama, una nguvu, uko vizuri. Kwa sababu gani? Yule anaopigana unamwona anakuja ni Yesu, anakuja kwa sura ya mchungaji wako.